Lakini niwape pole Wanailembo wote pamoja na huyu mama kwa hii changamoto. Nafahamu kila mmoja wenu amejitahidi kusaidia hapa na pale. Kwa hiyo niwashukuru sana pia kwa msaada ambao umeutoa kwa mama huyu. Mmesaidia kuzima moto, mmesaidia kumtunza hata yeye, kila mtu kwa sehemu yake. Hata kwa kusema tu neno pole, mama anafarijika. Kwa kila mtu ametoa mchango wake. Nawashukuru sana kwa huduma hiyo mlioitoa ambayo ni ibada. Na sisi leo tumekuja hapa na nimshukuru sana Mstahiki Meya kwa mchango wake wa hii mifuko 10 ambayo itasaidia kusogeza ujenzi wa hii nyumba ambayo nilikuwa nimeenda kwa kutazama madhara yaliyotokea, lakini wakati tukija hapa tulifikiri imeungua tu mabati na mbao hivi, lakini ameeleza mtoto wake kwamba inaonekana ule moto namna ulivyokuwa umetikisa kuta, kwa hiyo wanaweza wakashindwa kuwezeka hivi ilivyo. Kwa hiyo wanakusudia kujenga nyumba ndogo kidogo hapo pembeni ili akae humo, alafu hii waitengeneze vizuri. Sasa sisi msaada tulioleta ni kwa ajili ya hii nyumba kubwa ambayo imeungua. Kwa hivyo sisi tumeleta mbao zote kwa ajili ya kuwezeka, lakini pia tumeleta mabati ya kutosheleza kuwezeka nyumba yote. Kwa hiyo tumeleta bando 4 na misumari. Kwa hiyo tumeleta misumari, tumeleta mbao, tumeleta pia mabati. Vyote hivyo kwa kadri ya hesabu ilivyokuwa imepigwa. Lakini pia tumeleta rola ambazo walisema wanazihitaji kwa ajili ya hilo zoezi hapo. Kwa hiyo tunaamini kwamba na hii mchango aliotoa Mstahiki Meya na wenyewe utasaidia hapo yale maeneo ambayo watahitaji kuyajenga upya, basi watafanya hivyo. Na nyumba inapoungua tunafahamu mahitaji ni zaidi ya nyumba. Kwa hiyo kuna chakula, na leo tumeleta chakula kidogo, tumeleta hapo mchele debe 2, pia tutawakabidhi ili kiwasaidie kipindi hiki. Na nitoe wito kwa wanambeya wenzangu, kama ambavyo Wanailembo wameonyesha mshikamano mkubwa sana changamoto hii ilipotokea, niwaombe na wa maeneo mengine, kwa sababu jambo kama hili linapotokea ni msiba kimsingi. Kwa hiyo kila mmoja wetu kwa kile anachoweza aweze kumsaidia mama huyu, kwa sababu kama ni nguo zimeungua, kama ni vitu vya ndani vimeungua, kwa hiyo mwenye hiki na kile basi ajitokeze kuja kuisaidia familia hii. Hata nguo zinapokelewa, chakula kinapokelewa, msaada wa kitu chochote, hata sahani zinapokelewa, kwa sababu na zenyewe zimeungua humu ndani.
Ndienda kanisani. Kwanza ndienda kanisani wakati naumwa. Nditaka nilale, lakini Mungu akasema, we, kwa nini unalala? Nenda kanisani. Na kweli nikaenda kanisani. Kufika kanisani nikasali wakati na shida, wakati mawazo mengi kichwani. Nilikuwa na wazo kusema sisi ni waisi wameiba huko nyumbani. Mbona mwili wangu uko ovyo? Lakini nikatulia kusema basi nitulie. Basi kati hapo akina mama wakasema tukae, tukakaa. Wakati tumekaa nikaa nakimbia kuja huko nyumbani. Kufika huko nyumbani naenda huko chooni ili niende huko chooni nikaona moshi. Kuona moshi huo basi nikafungua mlango. Nikafika pale pakikoliwa pale, kwanza nikafungua mlango. Nikaingia pale pakikolia pale. Nikaona nimeshindwa, ikabidi nikimbie. Nikakimbia, kukimbia sikumkuta mtu yote. Lakini namshukuru Mungu nikawakuta wakawa napita akina mama mmoja na baba mmoja. Basi nikaanza kulia, jamani, huku mimi naungua, huku nakufa. Kwa kweli wakanisaidia. Kunisaidia, wakaenda kuita watu. Kuita watu ndio kunisaidia. Wakaanza kukimbia na kupiga simu kwa polisi kusema huku tunaomba mtusaidie. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Vitu gani ambavyo umeunguliwa?
Yaani hapo tandiko kubwa la futi 6, alafu na vya video vile vya kwenye ukuta, alafu ni vya na mahindi. Kwa kweli vingi tu vimeungua, mablangeti, matandiko.
Jina naitwa Kairo Mwambuluma, ni mkazi wa kata ya Iyela. Kama mnavyoona kwamba mimi ndo mtoto wa mwenye nyumba, ni mtoto wa tatu katika familia yetu. Kwenye familia yetu tuko watoto 6, lakini mimi ndo ni wa kiume mimi mwenyewe peke yangu. Kama mnavyoona nyumba Imepata tatizo, tulitegemea kwamba labda tuwezeke juu, lakini baada ya kuangalia tumekuta imekula ufa sehemu nyingi sana, kiasi kwamba hata tukisema tuwezeke ikiwa hivyo hivyo lazima tu italeta tatizo lingine. Lakini kama hivi, yani kinachohitajika ndio hivyo, gharama ni nyingi, kwa maana inatakiwa tuanze msingi kuanzia chini mpaka juu. Kwa kidogo gharama ipo, japo tunamshukuru Mheshimiwa Tulia Ackson ambaye angalau ametuletea mabati na mbao. Kiukweli tunashukuru sana, lakini bado tuna mahitaji, bado tunahitaji kama kutakuwa kuna uwezekano kidogo angalau kama hivi kuna tutakuwa na shida na sementi, tuna shida na tofali hapa, kwa sababu tofali pia na zenyewe zimeharibika.
Pole kwa jambo ambalo limetokea. Najua jambo la janga, jambo la maafa ambalo Mwenyezi Mungu pengine kwa matakwa yake binadamu itaweza kumkuta wakati wote, lakini hivi ambavyo Dr. Tulia anatuweka ndivyo ambavyo mama anatakiwa kuwalea wale watu ambao unawaongoza. Leo wanatupa ukaribu, kila mtu akipata janga tunakwenda, tunasikia, tunashikana mkono, kwa mapenzi. Hivi ndivyo ambavyo unatakiwa kiongozi kuwa. Usifikirie tu kwamba kwenda kwa fulani kwa fulani, kila mtu anapata shida ambaye ni mtu wako lazima uende.
Bi mkubwa huyu na familia yake hawakuwepo, walikuwa kwa kanisani, tukio hili likatokea. We Mheshimiwa Spika haukuwepo, lakini umekuja jana baada ya kupata taarifa ukasema hapana, niende nikashirikiane na Wanailembo, Wanaiyela kwa ajili ya kumfariji huyu mwenzetu. Utakuja kusema vile ambavyo ulivyokuja kutusaidia. Kwa niaba ya Wanaiyela, sisi hatuna cha kukulipa zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe uhai, akufanikishie mambo yako, uendelee kutuongoza kwa ueledi mkubwa sana na kutusaidia katika yale ambayo yanayotukuta. Asante sana. Haya ni mwendelezo wale unaoyafanya. Tulia Trust kupitia wewe mmekuwa mkitufariji sana hata kwenye misiba. Mnakuja mnatusaidia katika kufanya maandalizi ya msiba, mnaleta vyakula, mnafanya na huduma za pale. Kwa kweli ili Mheshimiwa Mkurugenzi wa Tulia Trust tunakushukuru sana, chini ya meneja Jacqueline Boaz tunawashukuruni sana na timu nzima kwa ujumla.